Info Channel. Subscribe now.
Mimi naitwa Khalid Gangana na ni bahati tena iliyoje kukutana na Z Anto, mzee ambaye ameachia ngoma ni jana tu hivi, Sumu Baridi. Tapiga naye story mbili tatu kuhusiana na ujio wake huu. Nafikiri mwisho ilikuwa ni Mako Stamina ama ni nini?
Nichape.
Yani chape, ni chape. Lakini of course yes, Stamina ile pale Mako Stamina, alafu ndio ikaanza pishana hivi.
Zimepishana mwezi mmoja tunakumbuka.
Lakini ile iliendaenda, lakini nafikiri kama ulichukulia poa ile Mako Stamina. Kaweka nguvu sana kwenye ni chape.
Hapana, yani ile Max, kiukweli hatukuwa tumetolea nguvu kabisa Mako Stamina. Sisi tulifanya tukaiachia tu. Hatukuipush kwa namna yoyote ile, lakini kazi ilishikwa na watu, ilipokelewa na ikaenda pia. Tuliwekeza nguvu kidogo sana sana, tukiwekeza nguvu kubwa upande wa Nichape, lakini pia nayo ili tusogeza pazuri, ingawa corona ndio kidogo ikija kutoa nje ya mchezo yani. Yeah.
Yes, of course corona nafikiri kipindi kile ndio ikawa balaa.
So, tumetoa ngoma mwezi wa pili, alafu mwezi wa tatu corona ikashika, kwa hiyo tukafeli baadhi ya vitu ya.
Kwa kifupi mwaka unatafsiri kama ulikuwa mwaka wa kizushi fulani hivi.
Niko na changamoto kidogo sana, lakini mimi nasema kila kitu kina sababu, na hata ile ambayo limetokea kwangu mimi sisemi kama ilikuwa jambo baya sana, kwa sababu Mungu pia ana mipango yake, na huenda pia mipango yake ilikuwa ina uwezo kunitengenezea nafasi nzuri pia kwangu. Kwa hiyo nimesema kawaida tu ya.
Na ni mwaka huu ambao ndio ulifanya ile comeback. Lakini bila shaka mipango haikurudishwa nyuma kwa sababu tumeona nafikiri baada ya miezi miwili mitatu ngoma inatoka, miezi miwili mitatu ngoma inatoka.
Ya, na Max, nadhani kipindi cha corona kimenifanya niweze kujipanga zaidi. Imekuwa kipindi kizuri kwa sababu baada ya kuona corona imeshika sana, nilichokifanya nikamwambia jamani, hapa takisi tu release ngoma, cha msingi labda sasa tuanze kujisuka tena upya, tuhakikishe tuna video nyingi, tuna audio nyingi, kwa sababu tukianza ku release haina kustop. Kwa tukautumia ule muda vizuri mpaka kufikia hatua muda huu tunaanza kuachia kazi, basi ni kwa sababu ya kipindi kile ambacho tulikuwa tuko kimya.
Of course ukimya wako tukamwona tena Z Anto anakuja tena hiyo. This time unaona vipi? Patakuwa na mwendelezo huo na pana ushawishi huo wa kusema bana acha tu niendelee hiyo moja kwa moja hivi.
Na back to back ambayo niko nayo, na nadhani nitakuja kuiongelea vizuri siku chache tu zijazo. Lakini kwa mipango ambayo niko nayo wakati huu, mimi na mipango maximum ya haina kustop, ni kazi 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 moja kwa moja. Ni safari yangu ndio imeshaanza hivi. Yeah.
Wewe ni msanii ambaye uliwahi kutoa album la hapo katikati akatokea kutokea nini? This time naomba tutegemee comeback yako hii ya back to back, patakuwa na muunganisho wa nyimbo nyingi na kutoa kitu kama hicho.
Hapana, sijafikiria sana kuhusu album. Sijafikiria sana. Ingawa tunavutana kidogo katika kwa watu ambao niko nao. Niko na timu fulani ya watu. Tunajitahidi kidogo, kila mtu analeta wazo lake na tunalidiscuss, lakini bado hatujapata mwafaka mzuri. Wengine wanasema bwana tuachie EP, wengine bwana tutengeneze tu album kamili bwana, tusukume mzigo bwana, yani kila mtu ana wazo lake, lakini bado mitazamo yetu hatujafikia katika usawa wa kuafikiana jambo moja. Kwa hiyo bado hatujajua nini cha kufanya wakati huu, kila tuna release ngoma kwanza. Yeah.
Kuna kipindi mtu unakuwa peke yako hapo, wasanii hususan wa long time kidogo, unabaki tu peke yako kwa sababu unaona kama umeshajua michezo yote, nikitoa ngoma naenda radio, naenda TV, naenda nini, lakini kuna time inabidi uwe na team ya kupeleka pazuri. Unayo imani hiyo wewe?
Sanaa inahitaji hivyo, kwa sababu hata pia wasanii wengi wa zamani huenda walikuwa wanafeli kwa sababu ya kukosa washauri wazuri pia. Sio management tu peke yake. Kwa mfano, kwa zamani unajua kulikuwa na bosi mmoja, pengine na vijana wake wawili labda ambao labda watasaidia kuchukua kazi kupeleka radio, wamemaliza. Ya upande wa msanii ilikuwa hana mtu yoyote ambaye anasimama kama mshauri kwake au kama miongoni mwa watu ambao pengine labda wanamsaidia vitu fulani. Kitu kilikuwa hakipo. Lakini wakati huu ni kitu kikubwa, na naona kabisa mafanikio ya msanii ni lazima pia ubebane na watu, kwa sababu sanaa sasa hivi imekuwa na uwanja mpana zaidi. Na tukiangalia pia ili ufike mbali, maana yake lazima uweze kucheza na changamoto zote ambazo zipo, na hizi changamoto huwezi kuweza kucheza nazo kwa akili yako peke yako, kwa sababu sasa hivi game imehamia mitandaoni.
Yani na kuna nguvu kubwa upande huo. Na mtu mmoja kusema unaweza kucontrol issue za mitandao, unaweza kucontrol masuala ya pengine kuingia studio ukafanya kazi tu kichwa kimoja peke yako kama wewe, ukatoka hapo pengine ukajua ngoma inaendaje, inafanywaje, wewe jambo ambalo haliwezekani. Kwa maximum msanii anapaswa kuwa na watu yani wasiopungua hata watano wenye kazi tofauti au wenye taaluma tofauti. Watu wa mitandao lazima uwe nao, sawa. Watu washauri wazuri lazima uwe nao, na design kama hizo ya. Kwa kuwa na jopo la watu ni kitu kikubwa kwa kila msanii kwa wakati huo. Yeah.
Okay. Upepo wa mashabiki, unaamini katika uhitaji wa mashabiki wapya ama unaamini katika kuendeleza wale mashabiki wako ambao ulikuwa nao tangu zamani, hususan kwa kipindi kuna wasanii wapya wengi sana hivi?
Nikwambie kitu. Yaani issue ukijua kuwa mashabiki wa Ali Kiba ndio mashabiki wa Diamond, na mashabiki wa Diamond ndio mashabiki wa Z Anto na wengineo. Kwa nini? Kwa sababu yani hakuna mtu ambaye anaweza kutengeneza jopo la mashabiki wake peke yake, hakuna. Kwa sababu hata ikiwa kuna upinzani wa msanii na msanii, sawa, na pengine katokea huyu msanii mmoja wapo, pengine anasema nimpe jina A na B, sawa. Akitokea msanii A akarelease ngoma, hawezi kupata mafanikio pasipo mashabiki wa side B kuja kumwangalia, hawezi kutoboa. Kwa hiyo tunakuja kupata jibu kwamba wanaosukuma kazi zetu ni wale wale kila siku. Haijalishi kama wanakupenda sana ama hawakupendi sana,
As long as wamefuatilia ngoma hii
wamefuatilia ngoma na ndio mafanikio yetu. Na sometimes hata ukiangalia hao ambao wanapeana challenge wakati huu, mafanikio makubwa ya viewers na nini na nini yote kwa sababu ya zile beef walizokuwa nazo. Kwamba sasa mimi simpendi mtu fulani, nimesikia katoa nyimbo yake ikoje, lazima nichungulie. Sasa mashabiki wetu ni wale wale tu.
na mtu ndo akapochungulia atakuwa ndo umeshaona kwamba ngoma yenyewe mbovu, lakini tayari
Tayari ushampa credit, yeah. Yeah.
Bwana, umetaja hizo timu mbili kubwa hapo za mashabiki hao, lakini ukutaja na wasanii hao, lakini kuna kipindi hata Diamond mwenyewe aliwahi kukiri kwamba mimi niliwahi kumtokea mtoto hivi kwa kupitia ngoma Z Anto hivi, kujifanya kama bibi ndo Z Anto. Uliposikia ile moment hivi na sasa hivi jamaa ndo ameshakuwa mkubwa hivi, unatafsiri nini juhudi za mtu?
Mi binafsi huenda si katika mazingira labda ni malezi ama nisemeje, lakini kwa aina ya maisha ambayo nimepitia na changamoto ambazo nimezipitia, na huenda pia hata aina ya malezi ambayo nilipotokea katika kifamilia, sinaga itikadi ya kumpuuza au kumdharau mtu yoyote, haijalishi nimemzidi kwa kiasi gani kimaisha, haijalishi. Mimi watu wote niko nao sawa. Sawa, labda wao wanidharau mimi kwa nafasi zao, lakini mimi kwa nafasi yangu mtu yoyote niko naye sawa, haijalishi ni star, mtu wa kawaida, anafanya biashara aina gani ama yukoje. Kwa hiyo hiki kitu kimenijenga maximum, nimesaidia watu wengi tofauti tofauti ambao wengi kati yao wamekuwa na mafanikio makubwa huenda kuliko hata mimi, lakini kwa sababu ya utu tu ambao nilionyesha, kitu ambacho nahisi kama labda ningekuwa na tabia ya dharau, huenda pia ingetengenezea mazingira mabaya baada ya wao kufanikiwa. Lakini kwa mfano kwa mtu kama Mondi, niliposikia hiyo issue nilicheka kwanza kwa sababu sikutegemea kwa kitu, lakini bado ilinipa funzo. Mimi binafsi anapokuwa nasaidia jambo lolote huwa sitegemei malipo, kwa sababu akifanikiwa naamini kuna watu wake ambao atawasaidia, aidha ni familia yake, sawa, au watu waliomzunguka.
Neno sumu baridi, lakini mara kwanza ukisikiliza Z Anto ametaja Kihindi fulani ama ni nini, mbona ile sumu baridi haikutajwa kama neno sumu baridi?
Ni matamshi ya kisanii. Kuna aina ya katika uandishi na katika kucheza na melody. Unajua si kidogo tuna tofauti na watu wa hip hop. Watu wa hip hop anataja neno na neno nalisikia, sawa, lakini upande wa waimbaji tuna style za kuimbia. Katika style pale ndio sometimes tunaweza tukasema bwana neno hili mimi naling'ata hili. Sawa, yani tunang'ata maneno, lakini makusudi katika kutengeneza flavor na wakati mwingine kumpa maswali mengi mtu ambaye anasikiliza, huyu jamaa katamka nini, ili apate nafasi ya kusikiza nyimbo zaidi ya mara moja. Kwa hizi ni techniques za sanaa. Yep.
Safi sana. Pengine unaweza kuwa na audio nyingi sana katika machaguzi, ipi tufanye nayo video? Ni kwamba ile ya kwanza inayochaguliwa ama ya pili katika kufanyia video ndio kali zaidi ya nyingine, ama unaangalia nini mpaka unasema natoa ngoma hii licha na ngoma nyingi sana, ngoja tukashuti hii afu tuachie mzigo?
Hapana, mi binafsi mfano kwa kazi ambayo tuko nazo, huenda tuna mvutano wa usikilizaji wa uchaguzi, lakini kwangu mimi binafsi ipo ngoma ambazo naamini kuwa hii ni kali kuliko hii ambayo imetoka, sawa. Na wapo wengine ambao wanasema bwana hapana, pamoja na kwa hii ni kali kuliko, lakini ikianza hii kifuatia hii kija hii, Tunaweza tukapanda ngazi vizuri. Kwa sasa tuna mvutano wa design kama hizo. Kwa siamini kama hii kazi ambayo nimetoa ni kali zaidi kuliko ambazo zimebaki. Hapana, huenda kuna kazi kubwa zaidi kuliko hii. Lakini game inahitaji technique. And game ni kama mchezo wa nini? Mchezo wa ngumi, sawa. Kwamba wakati unamshambulia adui, hautaki kutumia mkono ambao ndio unahisi kuwa ni wenye nguvu zaidi kwanza kupiga. Unatakiwa lazima utafute sehemu ya kupiga kwanza. Kwa lazima kama unatumia mkono wa kulia kama ndio mkono tegemezi, maana yake lazima utangulize wa kushoto afu ndio upige kulia. Kwa hiyo sasa hii ni technique kwetu, lakini tunaamini kwa tulichokitoa pia ni kizuri kulingana na soko jinsi lilivyo wakati huu na game jinsi lilivyo. Kwa hiyo tunaamini tulichokifanya ni kikubwa na zinazokuja ni kubwa zaidi. Naamini hivyo.
Sasa video fulani hivi classic ni wapi imefanyika sana sana hii na ilitumia muda gani kwenda location zile, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi?
Haikutugharimu muda mrefu sana. Tulitumia kwa siku moja. Ndani ya masaa 24 tulikuwa tumefanikiwa kushoot kazi, lakini pia mi nili clear masuala nani ya location. Kwa hiyo nilimlipa mtu kwa ajili ya kutafuta location. Kwa hiyo nililipa location ikatafutwa takriban kama wiki kabla ya kushoot. Baada ya pale mimi nikaitwa kwenda kufanya kazi tu peke yake. Sawa. Kwa hiyo hii swali alisimamia mwenyewe director, Traveler.
Kwa uandishi wa script ya video, visa vile vinavyotokea kwa kisi kama kile ambacho demo anazingua anazingua, unamfuatilia, mwisho siku unamfumania nini, ulishakutana nayo hiyo kwenye real life hususan kwa upande wako wewe?
I say. Mimi je kunitokea sana. Mimi bwana, itikadi yangu bwana katika mahusiano. Yaani kama mtoto wa kike wangu labda wife ambaye namiliki, labda hata kama ni dem mtu ambaye namiliki, nikahisi au nikaja kujua kwamba bwana anatoka na mtu fulani. Mimi nitakachofanya huenda nikataka ni hakiki juu ya hilo swala, lakini sio kwenda kumfumania. Yaani mimi sina muda huo, yani siendi. Lakini najua kama ana mahusiano na kweli ameuteka moyo wake, ishara zitajionyesha tu. Na hawezi kujificha milele, itajulikana tu. Kwa sasa muda nitakapojua ni muda wangu wa kufanya maamuzi, simfuatilii.
Kwa nini ulichagua upande wa kumsamehe, kuacha na kufunga tu mlango, usichague upande wa kuleta vurugu mule ndani?
Yaani huo ndo uhalisia wa tabia yangu kabisa. Kiasi kwamba hata kama director angeniambia bwana tia ngumi, niambia bwana ngumu hii. Sawa, lakini uhalisia wangu mimi niko mimi binafsi, moyo wangu mimi ni mtu ambaye yani sitaki kumuumiza mtu katika mahusiano, wala sitaki hata katika maisha ya kawaida sipendi kumkwaza mtu. Kwa binafsi hata mimi mwenyewe sipendi katika mazingira, yani mtu kunikwaza sipendi. Kwa mfano ikitokea mazingira kama ya design kama zile, kwa mfano hata kama inatokea ni ukweli, sawa. Aidha labda nimejua kabisa bwana wife wangu akafanya jambo fulani, nikapata ushahidi wa 100%. Mimi ndugu yangu, itikadi yangu ambacho kitu ambacho nitakifanya ikiwa tayari na uhakika wa 100% kwamba nimefanya, mimi nitakufa nayo tu maumivu yangu yani. Sitaki ushauri kwanza ikiwa nimeumizwa kimapenzi, sitaki ushauri wa mtu. Sitaki kumshirikisha mtu hilo jambo. Yani na sitaki yani si mtu yani nakufa nalo yani. Kwa hiyo kama nitafanya maamuzi, yani kama nafanya maamuzi ya kumwacha.
Itaishaje sasa hilo?
Na mara nyingi yani tunaepukana tu hivyo. Tunaacha. Max kama tukishaachana, yani hakuna mtu ambaye anaweza nikasimama naye kuongea naye. Hakuna. Yani hawezi kuwa brother yangu, hawezi kuwa maza, hawezi kuwa mtu yoyote kutoka kwake wala kutoka kwangu, kwa sababu sitakagi ushauri katika mapenzi au maamuzi yangu binafsi.
Hata maza au ni maamuzi yako haya? Yes, hiyo ni Z Anto ambaye kwa sasa hivi ana ngoma yake na video imeshatoka tayari, inaitwa Sumu Baridi. Unaweza ukaifuata kwenye YouTube account yake ya Z Anto bila shaka, ama ni jina tofauti.
Zedanto pia.
Lakini mwitikio unaonaje? Unakupa matumaini hivi siku mbili tatu hizi?
Mapokezi kwa kila mtu ambaye anasikia, naona comment zinakuja nzuri. Comment nyingi nzuri, yani kama kuna comment ambazo sio nzuri basi ni chache sana. Ni chache sana, maximum kama 2% katika 100. Kwa hiyo bado inanipa mwanga mzuri, na kwa sababu kazi yenyewe ndio kwanza imetoka na siku sijui ya ngapi, sijui ya pili, sijui ni ya ngapi. Yani maximum tangu ingia katika media na siku chache sana. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nasema inanipa mwamko mzuri na naona kabisa kama kuna kitu fulani ambacho kinakuja kutokea siku chache zijazo. Inaweza kalipuka sana hii kazi.
Ujio wako ni kuwapiga wale wasanii ambao wanaonekana wameshika game, ama ni kupata mafasi wape, ama ni kuendeleza show love tu na wale mashabiki wako, na wewe umeridhika na kiwango ambacho kipo kwa level ya mziki wako?
Unajua biashara zetu jinsi tunazozifanya, majaji wa biashara zetu sisi ni mashabiki.
Sio sisi wenyewe. Mimi binafsi sina ushindani na msanii wa aina yoyote wakati huu, na sisemi kwamba naika challenge na msanii yoyote, isipokuwa naamini game lenyewe linataka ushindani, kwamba ili ufanikiwe maana yake unatakiwa ufanye kitu kizuri kuliko wengine wanavyofanya vizuri. Hiki ndio kitu ambacho nakifahamu. Kwa sasa kwa kitu ambacho mimi binafsi nimekidhamiria msimu huu, mimi tamaa yangu ni kujiona kuwa nipo miongoni mwa wasanii 10 bora wa Tanzania au wasanii watano bora ambao tuna nafasi ya kuiwakilisha nchi yetu popote pale tuwapo. Sichukulii kwamba sanaa kwangu mimi ni uwanja wa vita kwa wasanii wenzangu wa ndani, sifikiri hilo. Ila naamini kuwa sisi tukijipanga vizuri, tukiwa wasanii wengi wazuri, nadhani tutakuwa tuna nafasi ya kuwapa challenge wasanii wa nje, hususan katika masuala ya tuzo na show na vinginevyo. Tunaweza tukatengeneza rekodi nzuri kama wenzetu wa Nigeria ama wa South Africa. Kwa kitu ambacho nakuja nacho wakati huu ni kutengeneza nguvu ya kuwa miongoni mwa wasanii wazuri wa Tanzania. Hiki ndio kitu ambacho nataka kusimama nacho.
Ile ulivyokuwa kimya alafu kaja, nafikiri ni timu iliamua kwamba bana, kwenye video tumtumie Binti Kiziwi ili ionekana ni comeback nyingine hivi, kama ndo drama za sasa hivi, ama kulikuwa na maana gani wa kumchukua Binti Kiziwi hii ile video ya Nichap?
Lile wazo kwanza alianza nalo yeye mwenyewe nani, Sandra. Sasa bwana, mimi nataka nirudi tena bwana, nifanye biashara zangu. Nataka nijulikane na nifanye biashara zangu. Nikamwambia basi kama unataka kujulikana, cha msingi labda tufanye kazi pamoja tena. Tuonekane tuko pamoja, tufanye kazi kwa pamoja ili urudishe jina lako, baada ya hapo ufanye biashara zako. Iwe ni rahisi, ajivutie wateja kwa urahisi. Kwa tukawa tumeafikiana hivyo. Ila wazo alilianza yeye kuliongelea. Kwa nilivyopokea lile wazo lake, ingawa muda huo nilikuwa tayari kuna video kadhaa tumesha shoot. Kwa hiyo nikafikiria kama ile wazo lake liko hivi tunalifanyaje? Nilichokifanya, asikufanya maamuzi, nikarudi katika timu. Kamba jamani, kuna mtoto wa kike bwana amerudi kutoka zake China, issue zake kwa moja mbili tatu, anataka tufanye hivi. Mnaizungumziaje? Kwa sasa timu tukapanga mashambulizi yetu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ile nilipokutana naye jioni, nikakutana na watu wangu. Kwa tukafanyia discussion, wakasema hapana, kwanza kabla tujafanya kitu tunapaswa tukamuone kwanza yukoje, kwa sababu muonae peke yako. Nilichokifanya siku ya pili nikampigia simu, nikaenda na baadhi ya watu wa timu yangu akiwepo manager wangu, nikaenda naye akamsalimia, tukaongea ongea mawili matatu,
Hiyo kumuona ilikuwa ni kutaka kuhakikisha kumwangalia labda muonekano wake ama
muonekano, mazingira, design kama hizo ya muonekano. Kwa hiyo tulimcheki, bosi akasema bwana yuko sawa, tunaweza kufanya naye kazi. Kwa mwisho siku tulivyorudi siku ile tukamtafuta director siku hiyo hiyo. Tukampigia simu Msafiri, lakini bahati mbaya alikuwa yuko Nairobi. Akasema bwana mimi niko Nairobi ila kesho narudi. Kwamba kati ya kesho au usiku wa leo inawezekana nikarudi. Kwa hiyo nikirudi usiku basi kesho tuna nafasi ya kufanya kazi. Kwa sababu nitakuwa niko free. Basi sawa, si wazo letu, tunataka tufanye kazi haraka iwezekanavyo na itoke haraka iwezekanavyo. Akasema sawa, akatuambia bwana kama mko fresh basi lipieni ili mimi nianze kuandaa location. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo siku ile ambapo tumeongea na director ndio siku ambayo tulimpa mzigo wake cash, na bahati nzuri kwa sababu alitukuta kidogo tuko vizuri kwa hiyo day. Kwa hiyo tulivyoongea naye akataja pesa ambayo anahitaji, tukubishana naye, tukamtumia pay yake, tukatumia pay ya location. Kwa hiyo yeye alipokuja kukanyaga zake Dar es Salaam ilikuwa ni yani max tulishoot na tukamaliza, tulishoot kwa masaa kama 4. Ni video ambayo tulishoot kwa muda mdogo kuliko video zote. Kwa tulishoot kwa masaa kama 4, video kama imekamilika ndani ya siku ya tatu tukakabidhiwa video.
chupa. Kwa hiyo maana timu kama yule mtoto asingekuwa kwenye hali ile, kama angekuwa amechoka hivi au angekuwa mlele sana hivi, mngempiga chini mkatafuta modo moja hivi.
Na huenda tusinge shoot kabisa, tusinge shoot kiukweli, kwa sababu tayari kazi tulikuwa nazo. Na hata ile tulivyofanya mazingira ya kushoot ile video, yani tulifanya kwa sababu tulikuwa tuna target, tuliona kabisa bwana hii kazi kama tukifanya na huyu kulingana na jinsi alivyo italeta mwamko pia katika biashara yetu. Kwa hiyo tulikuwa na mawazo ya kibiashara. Kwa hiyo nasema kama mfano angekuwa hayuko katika mtazamo ambao sisi tunahitaji, tunge cancel, tusinge shoot video, tusingefikia hatua ya kuongea na director, tusingefanya chochote. Kwa hiyo kama ni kutoa kazi tungetoa za ambazo tunazo ndani.
Vipi kwa lile wazo lake la kusema labda mabiashara yake nini nini, ukiangalia ukiwasiliana naye amefanikiwa baada ya ile video?
Ya amefanikiwa, anafanya biashara zake wakati huu. Na yuko vizuri, anaendesha maisha yake. Yaani Max yuko sawa, kwa sababu mwanzo alipokuja alikuwa na uoga kwamba nimetoka katika tatizo, alafu sasa nikija huku nikija kuonekana itakuwaje. Nilijaribu kwa sababu hata kipindi ambacho tunakaribia kushoot video alikuwa na hofu na hofu. Yaani tunafanya lakini ana hofu yani. Kwa mwisho wa siku anijaribu kumwambia sababu, na kabla nakumbuka kabla tujashoot nilifuatilia swala ili swala pia kiundani. Na sister wangu ambaye ni mtu wa sheria sheria kidogo, nikampigia simu nikaongea naye, Nikaongea na watu wengine tofauti tofauti kama bwana Isiwa kama amemaliza kifungo chake na hapa Tanzania hakuwa na dosari yoyote tofauti, basi yuko huru, anaweza kufanya jambo lolote tofauti, ila hakikishe anaishi katika mstari mzuri kulingana na sheria jinsi zilivyo. Kwa hivyo naambia kwa bwana hamna tatizo lolote. Kwa akasema bwana hata tukitoa kazi atakuwa yuko salama. Kwa nikamhakikishia hilo kwamba utakuwa salama, tuingie katika biashara ili ufanye biashara zako zingine tofauti. Kwa akawa huru kutokea hapo.
Sana na ni mtu ambaye anapambana sana, mtu unatoka kwa tatizo unakuja unakaa sawa, mambo yanaenda, inakuwa inakuwa fresh. Lakini drama kama hizo pale pale pakawa na mwendelezo wa drama nyingine, ujue Z Anto, mara Superstar, mara nini, magombano nini, vipi sasa hivi mama? Hauja tena na skendo nyingine yoyote, wala hii imeachiwa hivi. Au ile palikuwa pana ukweli wowote?
Amna, mimi sizungumzii kama skendo, ni vitu ambavyo vilijitokeza tu kwamba ni changamoto nasema za maisha zijitokeza kwa sababu zilikuwa zina uhalisia, lakini
Mama mwenyewe alikuolewa. Na kijana ukakaa kwa dada yako. Bwana yule ni dada yule. Kwako ni basa dada yule.
amna bwana. Nikwambie kitu, tusiangalie maumbo. Tusiangalie maumbo. Kwa sababu kama tukisema tuangalie mambo, kwa mfano mimi kuna wasanii ni wadogo zangu kiumri, sawa, lakini kisimama nao wanaonekana ni mabraza kwangu kulingana na mazingira yao, nikamuli kadogo dogo nini, sawa, lakini akieji nimewacha mbali sana. Hata kimuonekano, yani muonekano wa kawaida unasema unaweza kukadiria sema bwana au bwana huyu jamaa huyu miaka 40 30 na ngapi, lakini kumbe nimewacha tu kieji, sawa. Sasa tusiangalie muonekano. Kwa mimi mazingira ya kiumri niko sawa sawa, na hata hivyo hususan kama mimi Muislamu, sawa, mimi Muislamu. Kwa hiyo fresh tu, alafu na uwezo kuoa hata mwanamke aliyenizidi miaka 20 na nafasi ya kuoa.
Ungetaka kuoa hata mke wa nne nini fresh tu. Hiyo inatafsiriwa kama suna hivi.
Ni sunna kwa sababu Mtume alioa mwanamke ambaye amemzidi miaka 25. Sasa huyo Mtume mimi nani?
Lakini sasa hivi vipi? Umempiga chini ama umemuoa Wastara?
Hapana bwana, mimi niko single kama hivi unavyoniona.
Imeisha ile kwa hiyo. I said ni noma sana. Oya, hizi ni story tu kadhaa. Huyu ndio mkali wa hits ya Binti Kiziwi. Lakini Mpenzi Jini ndio huyu huyu amekuja tena kivingine na inaitwa Sumu Baridi. Ni vyema basi ukaifuata kwenye YouTube yake ya Z Anto. Na hata Instagram unatumia vipi Z Anto?
Z_Anto official.
Z_Anto official. Shukrani sana bro, kila laheri.
Shukran sana.
Pamoja sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.